Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni tusikilize maisha ya watakatifu, na leo ikiwa ni Septemba 3 ni Mtakatifu Gregori Mkuu. Huyu alikuwa ni papa na mwalimu wa kanisa. Gregori alizaliwa Roma, Italia mwaka 540. Kwanza alikuwa mtumishi wa serikali, alipewa wadhifa wa kuwa kadhi wa Roma. Kisha baada ya kufiwa na baba yake, alitumia urithi wake kwa kujenga monasteri moja Roma na monasteri sita kisiwani Sisilia. Alipokuwa na umri wa miaka 35 aligeuza nyumba yake iwe monasteri na yeye mwenyewe akawa monaki, akapewa ushemasi. Alafu alipelekwa kama balozi wa Papa Konstantinople huko Uturuki, akakaa huko muda wa miaka 6. Baadaye alirudi kwenye monasteri yake mjini Roma, Italia. Tarehe 3 Septemba mwaka 590 aliteuliwa kuwa papa. Ndiyo mtawa wa kwanza kuchaguliwa kuwa papa. Katika mambo makuu aliyotenda Mtakatifu Gregori yanasifiwa hasa ni kubatizwa kwa Walombardi Italia ya Kaskazini na kuwahubiria dini Katoliki wa Uingereza. Kuna hadithi isemayo kwamba siku moja akiwa monaki bado alikuwa akitembea mjini Roma, akafika sokoni walipokuwa wakiwekwa watumwa wa kuuzwa. Gregori alipendezwa na vijana hao, akauliza walikotoka. Wakamwambia kuwa wao ni Waingereza. Akasema haifai watu wazuri namna hii wawe watumwa wa shetani. Mara akaenda kwa Papa saa ile ile akamwomba apeleke mapadri huko Uingereza wapate kuwaongoa watu wa huko. Akaomba pia yeye mwenyewe awe mmoja wao. Papa akakubali, lakini kisha muda kidogo aliambiwa arudi tena Roma, kwani watu wa pale walitaka abaki kwao tu. Yeye mwenyewe alipochaguliwa kuwa papa, bila kukawia alipeleka wamisionari 40 kueneza neno la Mungu huko Uingereza. Mtakatifu Augustino wa Canterbury alikuwa ndiye mkubwa wao. Papa Gregori alijitahidi sana kutunga muziki kwa ajili ya adhimisho zuri la ibada za kiliturujia, na hivyo alivumbua namna ya kuandika mpangilio wa noti uitwayo muziki wa Kigregori au Gregorian music. Aidha, alikuwa mnyenyekevu sana. Katika barua zake alizoea kujiita mtumishi wa watumishi wa Mungu, na tangu hapa mpaka hivi leo mapapa wote hujiita hivyo. Kazi yake katika kuieneza na kuimarisha imani ya Kikristo inadhihirisha ya kwamba yeye alikuwa mchungaji wa kweli. Isitoshe, ameandika mambo mengi kuhusu imani na maadili bora ya Kikristo. Alikufa mwaka 604. Mtakatifu Gregori Mkuu, Papa na mwalimu wa Kanisa, utuombee. Mungu Mwenyezi atubariki na kutulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.